Sweetheart. Hi, how are you? I'm very much fine. You know you have called when I'm inside in my house. Eh? But no problem, no problem. Yes. It doesn't matter anything, but you know who I am. Eh? Kawaida mimi huchezanga kama mimi. Unaelewa? Sasa ulikuwa unasema nini? Si nilikuambia mimi ndio nakupanga. Hmm? Hii Christmas yote don't worry about it. Don't worry about it. Mimi ndio nakupanga kila kitu. Hmm? Ama uko na mwanamume mwingine kanda anaweza kupanga kama mimi? Hmm? I'm everything. Hmm? And when you see me, you know everything. I'm everything. All right? Hmm? Don't worry about anything. Christmas wachia mimi. Christmas wachia mimi. Kama unataka mbuzi mzima, sema unataka mbuzi mzima. Kama unataka ng'ombe mzima, sema unataka ng'ombe mzima. Hmm? You know, mimi ndio kila kitu. Yes.
Mtumishi.
No, I'm talking with my friend. Unajua kuna rafiki yako amenitembelea hapa saa hii. Ndio amenisalimia. Si sasa hakuna shida. We tulia kidogo niongee naye alafu nitakupigia. Sawa? Don't usishughulikie maneno ya Christmas yoyote. Hiyo ni pili yangu, sawa? Okay? Haya. Okay. Ah, mtumishi.
Sasa bro bana.
Hey!
Aki kweli hii ni December.
Hii ni December.
Na hii ni Christmas kweli.
Tumejipanga bwana.
Umejipanga?
Lazima tujipange bwana.
Sasa umejipanga aje bwana?
Hmm? Unajua sasa huyu nilikuwa ninaongea na yeye. Kuna kakichebusi kengine huko Umoja.
Kwani mama leo hayuko kwa nyumba unaongea naye kwa simu?
Tulia bwana, tulia bwana.
Eh? Eh.
Hiyo ni si unajua sisi ni wanaume.
Eh.
Tunacheza kama sisi. Eh?
Sasa unaongea na mtu mwingine sio mama?
Ah, sio mama bwana. Mimi nakwambia sisi ni wanaume bwana.
Eh.
Ile kitu inanisumbua akili bwana.
Ako kwa nyumba, ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Hata sikii.
Ah, asikii bwana.
Unajua mimi nimedhani unaongea na yeye amesafiri.
Hapa.
Unampanga, kumbe ni mpango ya kando. Haki wanaume nyinyi. Nisema hivi mnatuonyesha vituko.
Wacha nikwambie mtumishi.
Eh. Eh.
Hmm? Unajua sisi ni wanaume. Na wanaume hata kutoka kwa Biblia Solomon alikuwa na wanawake wangapi?
Wengi mia saba bwana, alafu mpango ya kando 300.
Alafu sasa mimi ni nani nikuwe na mwanamke mmoja na Solomon kwa Biblia alikuwa na zaidi ya wanawake zaidi ya 1,000. Sasa mimi ni nani naenda kinyume na Biblia?
Okay, sasa una Okay, basi unampanga aje? Unaenda kuchinja mbuzi nini? Si unialike hata mimi bwana.
Huyu wacha nikwambie, ile kitu inanisumbua kidogo tu ni pesa ya pombe. Hapa ndani wananisumbua, lakini si mwanamke anajipanga peke yake.
Sasa hapa unampanga aje mama wa nyumba?
Mama wa nyumba si anajipanga, huyu ni mwanamke. Is a full woman. Is a full woman anajipanga peke yake. Sasa mimi naenda kujifichari huko nje.
Yaani mama wa nyumba hujampanga unaenda kupanga mpango wa kando bro.
Ah, mtumishi, sasa hii mboga ya kawaida tunakula kila siku bwana. Eh? Sasa lazima ubadilishe.
Oh, unaamua kuchange.
Unabadilisha kidogo tu.
Eh.
Eh? Na unajua ile kitu iko.
Eh.
Hmm? Ile kitu iko.
Eh.
Eh? Una ile mpango wa kando inakuanga somati kidogo.
Oh, sasa ndio umeruka mama wa nyumba.
Si unaelewa?
Okay, sawa, tuache mambo mengi.
Alafu
So umempanga aje sasa?
sasa
Umepanga aje? Unachinja mbuzi au unafanya nini?
unajua nilikuwa
Na mnaenda wapi kwanza? Masai Mara, Mombasani, kuogelea.
mtumishi, wacha kuuliza hiyo kwanza, wacha nikuelezee.
Eh, nielezee bro.
Unajua sisi ni watu wa pombe, lazima kalewe. Hmm? Na huyu mwanamke analewa.
Eh.
Sasa huyu wa nyumba alewi. Sasa kama alewi nifanye namna gani?
Oh. Oh.
Nimpeleke wapi?
Sawa, nimekuelewa.
Hmm? Yeye ajipange kakuku moja hapo, akule na watoto, maneno imeisha.
Shauri. Sawa bro, so mimi nilikuwa nataka kuuliza tu nini ile nini bana.
Eh?
Unajua hiyo punch ya ule jamaa amekupea, make sure umenitumia.
Kai. Eh.
So pia mimi nijipange nayo.
So
Unitumie kwa simu hiyo punch. Ule jamaa si hiyo punch nitumie bana.
mtumishi, ninaelewa, lakini mtumishi
Mimi naenda. Nilikuwa nataka tu kukumbusha. Kabla sikupigi simu nimeamua kuja.
ungenipa angalia mtumishi.
Eh.
Hmm? Kwacha unaona tarehe 1 Januari.
Sasa moja ya nini bwana? Mimi nataka kukula Christmas naye bwana.
Mtumishi,
Unaona pako napanga mpango ya kando, mimi sina kitu bwana.
hii ni kitu ya kawaida. Unajua ni loan nilichukua mahali kidogo hivi nikauma hivi. Sasa ingine ni ya school fees January. Unaona January? Hmm?
Eh.
January nafikiria ninakupanga. Mtumishi, wewe ni rafiki yangu. Tumekaa na wewe kwa muda mrefu bwana.
Ah, wewe fanya hivi, mimi nitumie do.
Eh? Hmm?
Na hata mimi naona kama hutanishughulikia pia punch yangu.
Ama tufanye hivi.
Sikiza, hakuna mambo kufanya. Kama utanitumia Pole kama mama asisikie. Mimi nasema hivi.
Anaangalia TV pia.
Anasikia TV. Sasa mimi nasema hivi. Kama utanitumia panchi yangu, mimi kama utanitumia picha panchi yangu, nitamwambia nilikupata ukiongea na ukipanga mpango ya kando. So nitumie panchi yangu, mimi niko sawa.
Mtumishi we, mtumishi we ni rafiki yangu.
Rafiki una hata mama mpangi panchi yangu unakatalia uende furahishe mpango ya kando alafu unaniambia hata ungeniambia mama watoto ndio unamshughulikia nikifurahi hata niseme basi tumie utanipea.
Tumekaa na yeye. Aya, wacha tufanye hivi.
Unafanya mpango ya kando alafu unataka kunikatalia pesa yangu bwana. Wewe acha mchezo nani bwana.
Sikia bwana, wacha kuongea na sauti kubwa bwana. Eh? Unajua ataweza zima TV alafu upate ni mistake amefanya nini? Amesikia. Sasa hiyo ni maneno ya wanaume. Na wanaume huwa kawaida wanapanga vitu zao chini ya maji.
Basi wewe fanya hivi.
Na wanaume hatujawahi kosana.
Sawa, nishughulikie.
Yaani panji peke yake hivi mtumishi.
Ah, nishughulikie bro, nishughulikie, nishughulikie.
Eh?
Nilikuwa nataka tu kukwambia, nikupigia simu ungeshika.
Panji peke yake. Eh? In January.
Mimi nataka unishughulikie.
Mtumishi, January. Maneno iko sawa January.
Haina shida.
Sawa mtumishi?
Sasa wewe tuongea basi.
Alafu sasa mimi nakwambia usijawe na wasiwasi, usijawe na wasiwasi.
Ah, mimi ngoja ngoja, si wasiwasi. Pesa ni yangu. Na inakuwa nipe. Lazima nipange nijue vile nitafanya nini, nitakula, sawa sawa. So usithubutu kuniambia ati oh. Kwanza mimi nidhani unaniambia tunapanga mama wa nyumba ati na 500 yangu at least pia yeye afurahi kama mama wa nyumba. Kumbe unapanga mpango ya kando.
Hiyo wacha mtumishi, wacha kuongea bwana.
Kumbe okay sawa sawa.
Si nilikwambia bwana, hii maneno sisi ni wanaume bwana.
Ehe, sawa. Sasa sawa sasa fanya hivi. Ningekuwa na mama wa nyumba ningekusamea. Lakini kwa sababu ni mtu mpango ya kando, pesa yangu nipe. Na mimi sitaki mambo mengi na tusisumbuane.
Lakini sasa Januari, hiyo Januari.
Jana sitaki. Nataka pesa yangu. Mimi naenda bwana. Unajua si napoteza muda hapa.
Sasa
Nilikuwa nimekuja mwenyewe nikwambie nataka pesa yangu. Si kupigia simu, simu ungeshika.
nimeelewa kabisa, lakini si umenielewa?
Sawa? Eh, mimi naenda bwana, wewe tuonana bwana.
Sawa.
Unajua baadaye bwana, wewe sasa salimia mama bwana.
Nimeshukuru bwana. Nimeshukuru bwana.
Salimia mama.
Lakini umekataa kuingia ukunywe maji bwana.
Ah, salimia mama bwana, takuita tu ile shida. Wewe msalimie, mwambie tuko pamoja. Mwambie nimekuwa hapa bwana, tuonana.
Sawa sawa. Sawa, nimeshukuru bwana.
Na ukimpanga vizuri pia atakuja nikule kuku bwana.
Haya.
Asante bro. Wewe ndugu yangu sana bwana, usiniangushe.
Asante bwana. Ah, sawa.
Haya.
Haya. Mama nani? Huyu tulikuwa na mtumishi hapa nje. Hii mlango bwana. Tulikuwa na mtumishi hapa nje kidogo.
Mm.
Sasa amekuja kunitembelea kidogo.
Aha.
Ndiye alinipigia simu nikatoka nje.
Aha.
Tulikuwa tunaongea na yeye kidogo tu.
Mm.
Kuna kadeni nilikuwa nayo.
Mm.
Sasa alikuwa ananiambia nimpatie, lakini sijapata.
Sasa umempatia? Mhm. Mm.
Sijapata, lakini si unaona sasa hii maneno vile natupeleka school fees.
Mm. Maneno gani?
Sasa si unaona January.
School, Sahii ni December. Sahii watu wanafaa kuwa wanakula Christmas.
January.
Januari ndio maana school fees.
Sasa unajua unajipanga mapema.
Ah, ah, unajua kila wakati.
Sisi unajua sisi tuko na watoto shule.
Sikatai.
Sasa tunajipanga mapema.
Eh. Mm.
Sasa maneno ya deni tunaiweka kidogo. Unajua lazima tushughulikie maneno yetu kwanza, maneno ya deni baadaye.
Mm, mhm. Haya, achana.
Sasa ndivyo nilikuwa namwambia.
Ah, tuachane na hayo sasa. Unanipanga aje hii Christmas sasa?
Hii Christmas.
Mm.
Kuna kapesa nilikuwa nafikiria katatoka nipewe kwa chama, lakini ni kama treasurer ameenda hivi hivi, sijui kama tutatoboa.
Mm. Sasa unajua, ah, ah, sikatai sisi ni watoto.
Lakini sisi ni watu wakubwa. Kama ni watoto tunawanunulia mandazi mbili mbili kutoka huko kwa kibanda.
Ah, ehe. Watoto wangu wakule mandazi, sivyo?
Sasa wewe ni bibi yangu bwana.
Wengine huko wanakula chapati bibi weka kando. Hapa tunaongea kuhusu watoto wetu.
Wewe ni bibi yangu. Si ndio?
Wetu. Unasikia? Haya, mama huyu amenunua sijui ameenda kununulia watoto wake nguo za Christmas.
Bibi yangu, sikia, nikuelezee.
Wewe, sikiza kwanza. Mm.
Eh? Usiangalie maneno ya jirani.
Ehe.
Unajua familia mingi zinavunjika sababu unaangalia maneno ya jirani, jirani amenunua nini, amevaa nguo gani, unapata sasa watu wanakosana kwa nyumba.
Mm. Wacha sasa nikuulize, acha nikuulize. Ah ah. Acha nikuulize.
Hmm?
Jana nimeingia kwa hii simu na nikapata message. Si hata ndio hii? Si ndio hii message? Huu ni nani?
Sasa hii nimekumbuka.
Huu ni nani?
Unajua jana tukiwa pale meeting, mtumishi alishika hii simu.
Eh. Mm. Hey, alafu
Hmm? Sasa I don't know whether hii message ni ya mtumishi. Na aliniambia kuna mtu alikuwa na chat na yeye. Hmm?
wacha nikuulize. Na nimesikia hata sasa hivi umekuwa na mtumishi hapa nje.
Kai kai kai. Eh.
Si kuna simu imepigwa ukajifanya sijui unaenda kuongea na nani hapo nje. Si kuna simu imepigwa hapa sasa hivi?
Sasa nilikuwa naongea na mtumishi.
Hey,
Nilikuwa
mtumishi alikuwa hapa. Eh? Mtumishi nimemsikia. Kwani siku hizi umeanza kuongea na mtumishi kwa simu na bado umeanza kuongea na mtumishi nikimuona?
sasa
Na kwanza nimesikia ukisema ati mnaenda kununua mbuzi na mkichinja ng'ombe. Eh? Yaani uko na pesa za kwenda kununua mbuzi na mkichinja, watoto wangu wanavaa mararu.
Na uko na pesa za kwenda kuchinja mbuzi, si ndio? Wewe ni mwanamke mgani wewe?
Si eti mwanamke.
Eh.
Si mimi nilikuwa naongea na mtumishi jamii.
Mtumishi. Siku hizi mnaongea na mtumishi. Siku hizi mtumishi ako na sauti ya mwanamke.
Sasa
Hata nimesikia mtumishi akikwambia kwa nini huwezi mlipa deni yake, unachukua deni yake unaenda kumnunulia msichana manguo.
Sasa hiyo maneno ndio mimi sitakangi.
Maneno gani?
Mtumishi anakuja hapa, anakuja kuharibu, anakuja kufunja ndoa yetu.
Oh, kufunja ndoa, si ndio?
Sasa mimi Mimi nikitokanga hapa, Mtumishi anakujanga hapa mnaongea na yeye nini?
Saa hii tu nimesikia ukiambia mtumishi. Nini?
Mimi nikitokanga hapa nikienda kazi, mtumishi anakuja hapa, mnaongea na yeye nini?
Wacha kuweka maneno mtumishi. Mtumishi hakujangi hapa. Mtumishi hakujangi.
Hii maneno ni ya mtumishi. Hii maneno unaniambia hapa, hiyo maneno haitoki kwa mdomo yako.
Hapana.
Hiyo maneno haitoki kwa mdomo yako.
Inatoka kwa mdomo ya nani?
Hiyo maneno ni ya mtumishi.
Nimekusikia hapa kwa dirisha.
Hiyo ni
Nimekuwa hapa kwa dirisha ukiongea na huyo mwanamke.
Hapa kwa dirisha.
Eh, nimekusikia.
Uwezi ukaniambia eti nitaongelea hapo halafu usikie kwa dirisha.
Nimekusikia. Nimekusikia. Juu uliniacha hapa nikiona TV sasa ukadhani sitakusikia, lakini nilikusikia. Nilizima TV nikaenda kukusikiza hapo nje. Yaani wewe uko na nguvu ya kuongea na wanawake, kuna nguo, watoto wako hawana nguo, si ndio? Ni nini mimi sina? Ni nini sina? Ni nini? Ni nini sina kutafuta huko nje?
Uko na kila kitu, madam.
Ni nini sina? Na ni nini mbaya?
Uko na kila kitu.
Ni nini?
Uko na kila kitu.
Eh? Ni nini huyo mwanamke anakupea mpaka unasahau watoto wako?
Haki, sasa
Mimi mwenyewe ndo nilienda leba nikakuzalia. Wewe mtoto mama amekuzalia watoto wangapi wewe msichana? Amekuzalia watoto wangapi?
sasa wacha tuombe.
Unajua aje kama sasa yako na wanaume penye yako? Eh? Unajua aje?
Lakini kusema ukweli, bibi yangu, kaa chini.
Ah, sikai chini.
Tuliza roho. Tuliza roho. Tuliza roho.
Sikai chini.
Sasa ni kama ni Christmas tutakula.
Haya, weka pesa, weka pesa hapa sasa.
Tutakula Christmas. Wacha niende nichukue loan huko.
Sai, weka hapa pesa.
Kuna mahali naenda kuchukua loan.
Hakuna cha loan, weka hizo pesa hapa sai.
Only ina mature within one day.
We, sitaki kujua.
Christmas. Eh?
Weka hapa pesa sai tu. Weka hapa pesa.
Sasa sasa my sweetheart, you know I love you so much.
Sitaki.
You know I love you so much. Eh?
Weka hapa pesa.
Christmas isifanye sisi tukosane.
Wacha sasa nikuulize. Sasa niliumia mkono.
Eh?
Ulitaka kushughulika vile niliumia?
Sasa
Unataka kushughulika vile niliumia mkono? Si niliumia, unataka kushughulika?
nilikuwa nimepiga simu yule daktari ako Kenyatta akuje, yule Kenyatta daktari anatibu watu.
Ulipiga wapi simu? Wapi? Nilikwambia nimeanguka, ukasema aje ati uko meeting.
Eh?
Kuangalia meeting yenyewe haukuwa. Jana nimeangalia message nikapata mlikuwa na huyo mwanamke kwa lodge.
Sasa huyu mtu sasa hapo ndio nanimalizia sasa. Nani anakuambia hii maneno? Ni mtumishi anakuambia hii maneno.
Na si niliona message. Eh?
Mtumishi ndiye anafunja.
Ukiambia mwanamke venye ni mzuri, anashinda hata bibi yako.
Mtumishi. Sasa sisi
Niliona ile message akisema anashinda bibi yako. Na mimi hapa nimeanguka nimeumia, huku una shughuli.
hapana, sasa we vile uko smart hivi, wewe uko smart, wewe uko smart, wewe uko smart, eh?
Uniwache, weka hapa pesa kwanza ndio niambie. Weka hapa pesa.
Hakuna mwanamke, hakuna mwanamke kwa hii Nairobi ako smart kama wewe.
Weka hapa. Nimesema weka hapa pesa.
You know I love you so much.
Sai.
Hmm? I love you so much.
Peleka mapenzi, weka hapa pesa.
Hmm? Unataka kukula nini, my dear? You know I love you so much.
Sitaki kula, weka hapa pesa za watoto.
Hmm? Sasa pesa nitatoa wapi?
Weka pesa za watoto hapa sai. Sai.
Hmm?
Sitaki kujua. Hizo zenye unataka kwenda kununua zazo mbuzi na ng'ombe na kuku na kila kitu na manguo.
Sina. Hmm? Sasa pesa Hmm?
Weka hapa.
Sina pesa kabisa.
Weka hapa.
Hmm?
Weka hapa.
Hmm?
Weka hapa.
Sina pesa. Yaani nilikuwa nataka kwenda kuchukua loan.
Nasema uweke hapa pesa.
Nilikuwa naenda kuchukua loan tafadhali.
Ama unataka pia mimi niende nikatafute wanaume wa kunipea pesa, si ndio?
My sweetheart, I love you so much.
Nataka nikatafute wanaume.
I love you so much.
Nipe pesa ama nikatafute wanaume wa kunipea pesa.
Usikubali kunikosea.
Kuna cha
You know, mimi nataka kukunywa maji ya kisima yangu mimi peke yangu.
No.
Yaani nikichota hivi, nachota maji fresh na kunywa.
Hey! Nakwambia hivi, weka hapa pesa ama niende nikatafute wanaume.
Eh? Hmm?
Hata mimi si ni mrembo. Si unaniona?
Naomba kama nimekukosea.
Kama ni huku niko nayo.
Hmm? Haki, nimeona.
Mimi ni mrembo.
Hata mimi napenda hiyo size yako.
Kama ni huku niko nayo, unasikia? So, weka hapa pesa.
Napenda hiyo size yako. Eh?
Weka.
Ndio maana nikaangalia kwa barabara yote Nairobi mzima, nikaona peke yako ndio mwanamke utaweza kaa na mimi. Hmm? Kitu cha kwanza, wewe ni size yangu. Kitu ya pili, wewe ni mtu unapenda bwana yako so much. Hmm? Na bwana yako anakupenda vile unampenda.
Mimi kwanza sasa sina bwana.
Hmm? Hii maneno ya usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Mpaka ile wakati uniwekea hapa 6,000.
Usiseme hivyo. Hmm?
Hiyo ni ya manguo. Na uniwekea hapa 10,000 ya kukula.
6,000. Wacha niende nitafute nikuletee.
Sai kwanza hebu acha weka hiyo nini?
Please. You know,
Weka hiyo password. Weka password.
Password nimesahau.
Sasa umesahau password?
Password ni sijui ni mtoto alifinya wapi ni.
Weka password.
Wacha nipeleke kwa fundi.
Weka password. Si nimekwambia?
Wacha nipeleke kwa fundi.
Weka hapa.
Wacha nipeleke.
Oh.
Wacha nipeleke simu kwa fundi.
Kuja hapa.
Wacha nipeleke simu kwa fundi.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja.
Wacha napeleka simu kwa fundi bwana.
Kuja. Kuja. Kwa nini kuja hapa.
Napeleka simu kwa fundi. Napeleka simu kwa fundi bwana.
Ukirudi hapo tafuta penye utalala, muone. Muone kwenda huko.